Alikuwa bwana wetu Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, wa huwa man huwa, na yeye Abu Bakar ni nani? Tumetaja mara nyingi sifa zake Abu Bakar. Idha mudiha, alikuwa wakati anaposifiwa mathalan, kupewa sifa zake, yaqul, yeye upesi hukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, akasema ij'alni khairan mimma yadhunnuna, nijalie mimi niwe bora kuliko wanavyodhani watu wanavyoniona, wakanisifu wakanitaja. E Mwenyezi Mungu, nijalie mimi niwe kuliko hivyo wanavyodhania watu. Waghfirli, na ninakuomba unisamehe mimi, ma la ya'lamuna, na yale ambayo watu hawayajui. Siri ni mimi na wewe, wao wanaangalia dhahiri yangu tu, wananiona msikitini tu mie bwana. Pengine nikiwa peke yangu nina mijambo mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, hao wanasema maneno kwanza, ij'alni khairan mimma yadhunnun, nifanye mimi niwe bora zaidi kuliko wanavyodhani, na halafu waghfirli, na kuomba unisamehe mimi, mfi ma la ya'lamuna, katika mambo ambayo wao hawayatambui. Wala tuakhidhni, na wala usinichukulie mimi ukaniangamiza, bima yakuluna, kwa mambo wanayosema watu. Wao wanasifu tu, usiniangamize Mwenyezi Mungu kwa kupewa sifa ndio si zangu, watu wananisifu mimi nikaingia matatani. La, naomba Mwenyezi Mungu khiari yao wenyewe hao, mimi usiniangamize kwa wanaosema wao. Wadhalika, amejitakasa hivyo Sayyidina Abubakar Siddiqi, hatta la yatasarraba alghururu, ili zisije zikapenya khadaa za kilimwengu za kujisifu na kujiona. Binadamu ndo binadamu, mara kwa watu wanaoyasema mazuri matupu kuhusu yeye, mara shetani anachukua nafasi. Je, unasikia mambo hayo? Unasikia mambo hayo? Anta anta, wewe ndo wewe. Kataka kutumia hivyo Abdullah bin Sabai, kafiri mkubwa huyo, aliharibu Uislamu mpaka leo kukaa sawa. Ameanza kumwambia Sayyidina Ali kwa sifa ambazo anasifiwa, alimwambia anta anta, wewe ni wewe. Sayyidina Ali akamuuliza, mimi ni mimi, nani umekusudia? Akamwambia la, kama ulifahamu sasa, utafahamu baadaye, mimi nakwambia wewe ni wewe. Kumbe huko nje nyuma anapita akisema zamani kabisa kwamba huyu Ali ni Mungu mwenyewe bwana, anaoyafanya Ali bwana hafanyi mtu mwingine, Mungu huyu. Kumbe ile anta anta ile anakusudia wewe ndo wewe, wewe mtu mwingine bwana. Sayyidina Ali akihamaki sana jambo hilo, akaambia nikimsikia mtu ananiambia anta anta nitamtia moto mimi, labda anambie nini maana anta anta. Bas hatta la yatasarraba alghurur. Sayyidina Abu Bakar ametamka maneno hayo kwa Mola wake ili zisije zikapenya khadaa ila qalbihi, kwenye moyo wake, fayakunu sababan fi ghaflatihi, ikaja ikawa ni sababu katika mghafiliko wake, akaja akajisahau, akaja akawa anajali sifa za watu, watu wanasema nini, zikampelekea kujiona kwamba lazima nishakuwa mcha Mungu mkubwa sana, wasingesema hivi hawa isipokuwa mimi. Sasa nipunguze ibada, nipunguze dhikri, namna kama hivi, ili zisije zikapenya khadaa kwenye moyo wake. Fayakunu sababan fi ghaflatihi au takasulihi, au ikawa ni sababu ya kufanya uvivu katika kumtii Mwenyezi Mungu, fi taati llah, katika kumtii Mwenyezi Mungu, i'timadan, kwa kuegemea tu ala hadha almadhi, juu ya sifa hizi, alladhi, sifa ambazo sami'ahu min haulai, amezisikia kutoka kwa watu hawa almadahina, wenye kupenda kusifu watu, alladhina, watu ambao la yaarifuna anhu, hawajui kwake yeye, ghaira dhahiri, isipokuwa wanakijua cha dhahiri wanachokiona fakat, basi mengine ya siri hawajui. Na mshair ameweka abiati nzuri sana ya tauhidi na kumwondolea mtu kiburi, kumwondolea mtu sifa, kumpeleka katika uchamungu. Mshairi anasema Allahu yadri kulla ma tudmiru, Mwenyezi Mungu ndo ajuaye kila unachokidhamiria kwenye moyo wako binadamu. Kaa ukijua hivyo. Yaalamu ma tukhfi, Mwenyezi Mungu anayajua unayoyaficha, wa ma tudhhiru, na unayoyadhihirisha. Wa in khada'ta nnasa, na kama utaweza kuwakhadaa watu, basi lam tastati, hutaweza wewe khidaa, kumdanganya vile vile, man yatwi wa man yanshuru, yule mwenye kukunja na kukunjua. Mwenyezi Mungu anakunja na Mwenyezi Mungu anakunjua. Anakunjua uhai kumpa mtu na kisha anaukunja, anautia kwenye kaburi yake. Anaukunjua mchana kwa kupa mwangaza, baadaye anaukunja mchana, linakuja giza totoro. Hakadha Allahu yadri kulla ma tudhmiru, Mwenyezi Mungu anajua kila unalolipanga kwenye moyo wako, zuri na baya, anakujua. Yaalamu ma tukhfi, anajua unaoyaficha mja, wa ma tudhhiru, na yale ambayo unayadhihirisha. Wa in khada'ta nnasa, na kama wewe umewadanganya watu mara nyingi, lam tastati, ujijue hutoweza wewe khidaa, kumkhadaa man yatwi, yule ambaye ana sifa ya kukunja, wa man yanshuru, na ambaye anakunjua vile vile. Wa huwa Allahu, naye ni Mwenyezi Mungu. Wa fil hadithi alqudusi aljalil, na katika maneno ya Mwenyezi Mungu matakatifu, min ghairi ya Qur'ani, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema la ajma'u, mimi sitokusanya, ala abdi, juu ya mja wangu, khaufaini, hofu mbili, wala ajma'u lahu, na wala mimi sitokusanya, lahu, kwa huyo mja, amanaini, amani mbili. Katu nikimpa hofu moja nitakwenda kumnyang'anya hofu ya pili, nitampa amani baadaye. Na nikimpa amani moja hatopata amani ya pili, nitakwenda kumpa hofu milele. La ajma'u, mimi sikusanyi, ala abdi, juu ya mja wangu, khaufaini, hofu mbili, wala ajma'u lahu amanaini, na wala sikusanyi kwa huyo mja wangu amani mbili. He, subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema hakusanyi hofu mbili, lakini pia hakusanyi amani mbili. Mambo haya yakoje? Idha amanani fi dunya, kwa mfano akitokezea mja amenipa mimi potelea mbali anayoyafanya, kwamba anaona mimi nitampa salama tu yeye huko duniani alikokuwa huko, kaona haidhuru, dogo tu, tatubia kesho, bado kwanza, kijana umri wangu ninao, kajipa amani. Am amintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiban fasatalamuna kaifa nadhir. Mfano wa haya ni pale Mwenyezi Mungu anapotuhoji kwenye Qur'ani, au ndo mmeaminisha au ndo mmepotelea mbali, man fi samai, mwenye ufalme wa mbinguni, hata mkimwasi vipi hatoweza wala hana uwezo, an yaksifa bikumul ardha, kukudidimizeni katika ardhi nyie kwa earthquake, mkaingia ndani nyote, halafu ardhi ikafunga ikawa kama kwamba kutokea kitu, au ndo mmeaminisha hivyo? Am amintum, au ndo mmeaminisha hakuna lolote. Man fi samai, kuhusu mwenye ufalme wa mbinguni, an yursila alaikum hasiba, hawezi kukupelekeeni mvua ya mawe akaigeuza badili ya maji ikawa mindonga ya mijiwe yateremka. Au mmeaminisha? Haiwezekani hivyo. Walakad kadhaba alladhina min qablihim fakaifa kana nakir, walikadhibisha wengi waliopita kabla yao walioko leo. Hebu niambie, hebu uliza wewe katika ulimwengu, historia, vitabu vya Mungu, fakaifa kana nakir, ilikuwa vipi kukataza kwangu mja anapofika kupindukia mpaka kwa jeuri, mimi humkataza vipi? Basi Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi, Idha amanani fi dunya, ataponifanya mimi siwezi kumfikishia mambo katika dunia, akaona potelea mbali, anayo amani tu yeye. Mbona nimekufuru siku nyingi sikupewa chochote, si hivi nimeamka mzima na hivi na hivi, huenda ikampitia mtu hivyo. Anasema Mwenyezi Mungu, akhfaituhu yauma alqiyama, nitakwenda kumpa hofu iliyokubwa haijapata kuonekana siku ya Kiyama, na hiyo itakuwa ni milele. Wa idha khafani, lakini akinihofu mimi mja fi dunia, hapa duniani, kikweli kweli namna ninavyoogopa, amintuhu, nitakwenda kumpa amani yauma ajmau ibadi, siku nitakayokusanya viumbe vyangu vyote, wakati hofu imetawala kila pahala, yeye nitampa amani, itakuwa la yahzunuhum lfazau lakbar, haitohuzunisha mfadhaiko mkubwa siku hiyo, wao watakaa katika pahala ambapo amani. Walhadithu dhakarahu Suyuti, hadithi hii kudusi ameitaja hata Imamu Suyuti fi ljamii Saghir, katika kitabu Jamii Saghiri, billafdhi thani, katika tamko jengine la pili, waazzahu, na akaipa nguvu, ila lhulya, kwenye kitabu cha Hulya. Qala almusannifu, akasema mtungaji wa kitabu cha Hilya, fi sharhihi, katika uchambuzi wa hadithi hiyo. Warawahu lbazaru, na vile vile hadithi hii singeni ameisimulia Bazaru walBaihaqi an Abi Huraira, kutokana na Abu Huraira. Wa maana, na maana ya hadithi, kama yakulu fi sharhi, kama alivyosema katika uchambuzi wake kwenye kitabu Al-Ittihafati As-Sunniya bil Ahadithi Al-Qudusiyya, jina la kitabu lilikuwa hilo. Akasema maana yake hadithi anna Allah subhanahu, ni kwamba Mwenyezi Mungu alitakasika. Hapa katika hadithi hii, yukhbiruna, anatupa habari sisi, annahu la yajmau ala abdihi, ya kwamba hatakusanya juu ya mja wake khaufaini, hofu mbili, yani hofu mara mbili, wala amanaini, wala amani mbili. Faman khafa Allah taala, basi mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu, fi dunia, hapa duniani, kwa vipi kamwogopa? Bi an tabaada ani dhunubi, kwamba alijitenga na mambo ya madhambi makubwa, wal athami, na madogo madogo, wa aqbala ala taati, na badili yake akakabili kuelekea katika mambo ya taa, wal mandubati, na mambo yapendezayo katika sheria kama sunna vile. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, lam yakif yauma alqiyama, hatompa hofu kiumbe huyo siku ya Kiyama, min ahwaliha, kutokana na vishindo vyake siku ya Kiyama, washadaidi ahwaliha, na shida za hali zake siku ya Kiyama. Wakadhalika man amina adhab Allahi, yule ambaye ameaminisha adhabu ya Mwenyezi Mungu haitomfika wala haiji, fi dunia, akiwa duniani, watmaanna, na akapoa moyo wake, bisababi ma yasuluhu shaitanu, kwa sababu ya ushawishi anaoumimina shetani, lahu, kwake yeye, min adhimi afwi llahi, kwamba usiwe na hofu, kuna ukubwa wa msamaha wa Mwenyezi Mungu Taala aliye mtukufu, utatubia na toba milango yake iko wazi. Fayarkanu ilaihi, mja anayegemea katika tamaa hiyo, wayasbahu, matokeo yake yanaogelea, fi ghamarati shahawati, katika balaa la matamanio, wayatamattau, na anastarehe, fi ladhati dunia, katika ladha za dunia, wa manahiha, na yale yote ambayo yamekatazwa anaogelea. Fa inna Allaha subhanahu, hakika Mwenyezi Mungu aliyetakasika, wa taala, na aliyetukuka, la yuaminhu yauma alqiyama, mtu kama huyu ajue hatompa amani siku ya Kiyama, isipokuwa ni hofu tu itakayomwandama. Yauma alaradhi alaihi, siku ya kutokeza mbele yake. Bal yukhifuhu, bali atampa hofu yauma jam'i nnasi wa aradhihim, siku hiyo ya mkusanyiko wa watu na kutokeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Wala shaka, na hapana shaka, Annahu kullama shadda khawfu al-abdi, kila inapozidi mno hofu ya mja, min Allahi fi dunya, kwa Mwenyezi Mungu hapa duniani, kana abada, imekuwa mtu anajitenga mbali, ani irtikabi, kutokana na kuyatenda ma yakhlu bihi aqlan, mambo ambayo akili hailingani nayo, wa shar'an, na sheria imepokana nayo, wa adatan, na hata kikawaida kibinadamu hayatendi. Kila mwenye uoga kwa Mwenyezi Mungu hayatendi mambo akili ya binadamu haikubali. Ndiyo maana yake hofu kwa Mwenyezi Mungu. Wa kullama qalla khawfuhu, na kila inapopungua hofu ya Mwenyezi Mungu, dalili kwamba mtu hana hofu, kathurat jar'atuhu, inakuwa zaidi uovu wake, ala almukhalafati, na jeuri yake juu ya kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, wa ityaniha, na kuyaendea maovu hayo. Faman kana khawfuhu fi hayatihi dunya, basi yule iliyokuwa hofu yake katika maisha yake ya kidunia shadidan, iko sana, kana amanuhu yauma alqiyamati akthar, ile amani yake siku ya kiyama itakuwa nyingi zaidi. Wa bilaksi, na kinyume chake vile vile, kama itakuwa ile amani yake kaifanya potelea mbali sana, basi hofu yake siku ya kiyama itakuwa zaidi vile vile. Wa hadha maana, na maana hii qalla ba'dhu al-arifina, wamepungua sana baadhi ya watu wenye mtambua Mwenyezi Mungu, kwao imewapungukia. Lianna shakhsa, kwa sababu mtu lamma sala, wakati alipoonja harra mukhalafati lhawa, lile joto la kwenda kinyume na matamanio yake, akenda kinyume na matamanio yake, akajitahidi fi dunia, katika dunia hii, lam yudhikhu Allahu, hatumuonjesha Mwenyezi Mungu karba alharri, msukosuko wa joto, fil uqba, katika wakati wa mwisho wake hatumuonjesha kabisa. Qala al-Qurtubi, amesema mufassir Qur'ani Qurtubi, faman istaha min Allahi, yoyote mja aliyemstahi Mwenyezi Mungu akamwonea haya mbele za watu na hata alipokuwa peke yake, mimma yasnau, kamuonea haya Mola wake kutokana na anayoyafanya, kaona mengine haya vimno, basi tena basi basi umetubu. Istaha Allahu, na Mwenyezi Mungu pia ataona haya an sualihi, kumuuliza yeye masuala makubwa makubwa magumu magumu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Madhali mja alijistahi akaona haya kwa Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu vile vile atafanya staha kwa mja wake kumtupia masala kadam nasi, yani mbele za watu, kama atamuuliza peke yake siri kabisa, hatopenda watu wengine waone, kwa kuwa alimuasi Mwenyezi Mungu siri na akatubu siri vile vile. Walam yajma alaihi hayaini, hatakusanya Mwenyezi Mungu haya mbili, kama la yajmau alaihi khawfaini, kama ambavyo hatakusanya Mwenyezi Mungu juu yake mja hofu mbili vile vile. Waqala, na akasema, alharru ila nari lhaqi, kwa hakika joto kuelekea kwenye moto wa haki, fi dunia, hapa duniani, lilmu'tarifi rahmatin, moto huo anaweza kauona mtu yoyote mwenye kutambua rehma, min adhabin fi nnari, kutokana na adhabu kwenye moto. Jambo hilo tufdihi min nari asatwati, litaweza kumfidia yeye asiingie kwenye moto fil akhirati, ulio mkali zaidi huko akhira. Kila atapoogopa moto hapa duniani, basi ndivyo Mwenyezi Mungu atavyomwepusha na moto akhira. Wa Muhammadun alayhi salatu wassalamu yu'ta al-amna yawm al-qiyama, kiongozi wa umma atapewa amani siku ya Kiyama, atapewa amani siku ya Kiyama, hatta yatafaragha lishafaa, mpaka atapomaliza kuombea umati wake. Amani tupu atapewa, na kila atakaye muombea ataingia kwenye amani hiyo. Wama dhaka, hakupewa hayo illa min alkhawfi, isipokuwa kutokana ile ile hofu alladhi kana alaihi, ambayo alikuwa nayo juu yake ayama dunia, siku za duniani.
Falam yajtami alaihi, basi haitokusanyika juu yake mtume wala mfuasi wake khaufani, hofu mbili. Fakullu man kana lahu hadhun min alyaqin faayana minhu, basi kila ambaye ana hadhi katika yaqini, faayana minhu, yakambainikia haya kutokana na hayo, ma dhaqa, kabisa yeye hatoonja min alkhawfi, katika hofu, biqadri ma dhaqa huna, kwa kiasi cha hofu ambayo kaionja hapa, haitakuja mara pili vile vile. Qala alarifuna, wamesema wenye kumtambua Mwenyezi Mungu, alkhawfu khawfani, hofu ziko namna mbili. Khawfu iqabin, kuna hofu ya mateso, mtu anaogopa mateso tu, mateso tu, nitaadhibiwa, nitaadhibiwa. Wa khawfu jalalin, na kuna hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa. Wal awwalu, ama ile ya mwanzo ya kuogopa mateso, yusibu ahla dhahiri, inawafika watu wa dhahiri wanaangalia mambo kwa dhahiri, sio kwa ndani. Wathani, na ile ya pili ya kuogopa aljalali, utukufu wa Mwenyezi Mungu ulivyo, yusibu ahla alqulubi, inawafika watu wa nyoyoni, watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu ndani ya nyoyo, sio dhahiri. Wale kwa hakika wanaogopa utukufu hasa, sio adhabu tu, wanaogopa utukufu hasa wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kwao kikubwa, kila kitu kwao kikubwa, dogo kwao ni kubwa, na kila kitu na kithamini wao. Wal awwalu, ama ile hofu ya mwanzo ya kuogopea ikabu, yazulu, ile inaondoka. Wathani la yazulu, lakini hii ya pili hii ikenda Mwenyezi Mungu akimruzuku mja wake kuogopa hasa cheo cha Mwenyezi Mungu, la yazulu, hofu hii haiondoki milele. Ama ile ya kuogopa mateso tu inaondoka ile. Ataogopa mtu pale alipoona wimbi nje, wimbi ndani, sasa ninakufa, sasa ninazama, kifo leo ndo hichi, kufa baharini mtu. Wakati ule itakuja hofu, ataweka nadhiri, Mwenyezi Mungu itakuwa anamuona mbele ya macho yake, lakini ngoja ateremke akanyage nchi kavu. Hakuna jeuri kuliko hii, na nadhiri zote alizoziweka hatekelezi hata moja. Lakini kama uoga wenyewe itakuwa ni kuogopa hasa Mwenyezi Mungu cheo chake, ile haiondoki tena. Lakini watu wa dhahiri wanaogopa mateso tu, mateso tu. Kama yapo mateso ataogopa, hakuna mateso basi. Akikaa darasani akisifiwa ule moto ulivyo na adhabu na usaha na kila kitu, ataogopa pale. Akiondoka pale basi amekwisha, ile hofu yote imeondoka. Lakini kama atakuwa anaogopa al-jalil, ule utukufu wa Mwenyezi Mungu, ile haiondoki kabisa. Akiwa mbele ya mawaidha anaogopa, akiwa nje ya mawaidha anaogopa, kwa sababu kakitia cheo cha Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wake, hakutia mateso yake tu. Wa amma al-ansaru athani, hayo yote tuliyozungumza ilikuwa ni maelezo kuhusiana al-ansaru al-awwal, ni katika material ya mwanzo kwenye kinywa cha Mtume alipotamka ya kwamba ittaqullaha ma hiya taqwa. Hayo tumeeleza kuhusiana na takwa. Huenda Muislamu akawa sasa amefahamu takwa ni nini. Huenda sasa akasogea kidogo mbele kutokana na nafasi aliyokuwa nayo nyuma. Mtume la pili, Saidina Ali bin Abi Talib la pili ambalo amelitamka katika takwa, tuko katika maneno Saidina Ali bin Abi Talib. La pili kwenye takwa akasema huwa al-amalu bitanzili, ni kutenda kwa mteremko. Falmuradu bitanzili, basi madhumuni ya tanzil ay alquranul karimu, yani Qurani tukufu, alladhi, Qurani ambayo anzalahu Allahu tabaraka wa taala, ameiteremsha Mwenyezi Mungu mtukufu, ala Muhammadin, juu ya Muhammadi salawatullahi wa salamuhu alayhi, likai, ili.
Tufanye kwa mujibu wa materemko hayo, ili yakuna dasturan, iwe ndiyo kama katiba daiman ya siku zote, lilummati alislamiyati, kwa umma wa Kiislamu, wa manhajan, na iwe kama ndiyo mwongozo wa silibasi qawiman, ulionyooka, yunafadhu, unatekelezwa mwongozo huo, kulla ma fihi, kila liliyomo ndani yake, min awamirin, katika amri, wayujtanabu, na linaepukwa, kullu ma fihi, kila liliyomo ndani yake, min munhayatin, katika makatazo, ila an yaritha Allah, mpaka atakaporithi Mwenyezi Mungu al-ardha, ardhi, wa man alaiha, na kila kilichoko juu ya ardhi. Lianna al-Qur'ana al-karima, kwa sababu Qur'an tukufu huwa maadabatullahi, Qur'ani ni takrima ya Mwenyezi Mungu, kama ni karamu rasmi, allati, takrima ambayo amarana Rasulu sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an nataallama minha, tujifunze kutoka ndani ya Qur'an, wa naakhudha minha, na tuchukue kutoka katika karamu hiyo, mashiina, tukitakacho, lima shiina, kwa ajili ya tulitakalo. Karamu rasmi unaambiwa sasa jisaidie mwenyewe, nenda kachukua ukitakacho kwa ajili ya ukitakacho. Kama unavyoona kwenye karamu za wastaarabu, wanakuwekea tu kwenye meza maakulati mbalimbali, mnaambiwa haya, piteni mmoja mmoja, sasa kachukua kwenye meza utakacho kwa ajili ya utakalo. Ukiona biriani inanifaa saa hizi saa 4 ya usiku, basi pakua tia. La, ukiona du itamtesa usiku, haya masalo haya yataniadhibu, mie saa hizi nitaangukia silesi za mikate na kitu kadhaa kadhaa. Pale chukua utakacho kwa ajili ya utakalo. Qur'ani takrima maalum, karamu maalum, nenda kachote utakacho kwa ajili ya utakalo. Fafi muqaddamati tafsiri al-Qurtubi, katika utangulizi, fafi muqaddimati tafsiri al-Qurtubi, katika utangulizi wa tafsiri ya Qurtubi, an Ibn Mas'ud, kutokana na Ibn Mas'ud qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii, maadabatullahi, ni takrima ya Mwenyezi Mungu. Fataallamu, basi mtume asema jifundisheni, min maadabatihi, katika takrima yake, mastata'tum, kwa kadiri ambacho nyinyi mmejiweza, jifunzeni. Inna hadha alqur'ana, mtume akaendelea, hakika Qur'ani hii huwa hablullahi almatin, ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti, haikatiki. Wanuru almubin, na ndiyo nuru ya wazi kabisa. Washifau nafi'u, na Qur'ani ndiyo dawa yenye manufaa. Ismatun, ni kinga, man tamassaka bihi, kwa yoyote ameshikamana nayo itamhifadhi, itamlinda. Wanajatu, na ni uokofu, man ittabaahu, kwa kila mwenye kuifata. La yauju, haiendi upande Qur'ani, fayuqawamu, ikataka kunyoosha iwekwe sawa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan, hakuifanya kuwa ina kasoro, ina upogo, haikwenda upogo, haina mshagari, imekaa sawa sawa. La yauju, haiendi upande Qur'ani, fayuqawamu, ikapata kutaka kunyooshwa na mtu abadan. Wala yazighu, wala haitelezi ikaleta upotofu. Fayustatabu, ikatakwa itubie, ikaambiwa mathalan, wanaudhu billahi min dhalika, na hayo hayawe. We Qur'ani, we umekwenda sivyo hapo, umesema maneno ambayo hayaingia akilini, kinyume nyume na sayansi. Fayustatabu, ikatakwa itubie, abadan, hakuna hilo lisemwalo.
Ndani ya Qur'ani, dunia itakuja kuthibitisha baadaye, ingawa sasa yaonekana kama kwamba hawakubali, kama ambavyo wanasayansi walikataa ya kwamba jua nalo linakwenda. Waliokuwa maskulini hata hapa kwetu kisiwani katika miaka ya 50 na miaka 50 ile, walimu wakati ule na wakati ule mkoloni ndiye ambaye katakatamu. Kwa hivyo walimu wote wakifata anamtaka mkoloni, na mkoloni anasema ya kwamba jua halendi, liko fixed position, na Qur'ani ina makosa, Muhammad ana makosa. Iliposema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim walqamar qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, pale waliona jua kwamba halendi, lakini leo hatimaye haikuzunguka hata karne moja, wamekuja kuthibitisha kwamba kumbe nalo lina rotate, linazunguka kwa mwendo wake na spidi yake, na linalo duara lake linatembea jua. Wamefutilia mbali maneno yale kwamba jua halendi, sasa jua linakwenda. Kwa hivyo dunia huenda ikaja kaona baadhi ya jambo kwenye Qur'ani ikaona hii haiwezekani, lakini hatimaye watakuja kuthibitisha wenyewe. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndo ajuae na nyinyi hamjui kitu. Kwa hivyo la yauju kitabu hichi. Kwa nini Saidina Ali akatoa tafsiri attaqwa la pili baada ya alkhawf min aljalili, alamalu bitanzili, ni mtu kutenda matendo yake kwa kufuatana na mteremsho wa maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni kuja ardhini, ikawa hafanyi ila kwa mujibu wa maneno hayo, kwa sababu la yauju, haiendi upande Qur'ani, fayuqawamu, ikataka kunyooshwa, wala yazighu, wala haipotoki, fayustatabu, ikatakwa itubie kwamba imesema jua linakwenda ili hali yako halendi, Qur'ani tubie sasa. Hapana, la yustatabu, haitakiwi itubie. Wala tanqadhi ajaibuhu, na wala hayamaliziki maajabu yake. Kila siku mpya, kila siku unaona maana ya ajabu kwenye Qur'ani. Na tuisome miaka na miaka, aya hizo hizo, sura hizo hizo, tukija tukiipata maana nyingine tutaona nyuma kumbe hatukufasiri chochote. Wala yakhlaku, na wala haichakai Qur'ani, an raddi ahadikum, kutokana na kurejea rejea mmoja wenu kila mara naisoma kwamba labda itakuwa kuukuu sana, itachakaa sana, hana faida apatayo mtu tena kwenye Qur'ani. La, hayawi. Kitabu chochote alichoandika mwanadamu utakipitia sana sana kama kimekufurahisha mara moja, mbili, tatu, sana sana mara tatu hivi, lakini baadaye kwa kuwa ni hayo kwa hayo hutoona raha tena zaidi. Labda binadamu huyo awe amechomeka aya za Mwenyezi Mungu anazifasiri mle, hadithi za Mtume, ama hicho itakuwa kikutoshi, kwani wakati ule alikuwa si yeye tena, ni Mwenyezi Mungu ndiye kusema, katumia aya za Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani la yakhlaku, haichakai ikawa kongwe, an raddi ahadikum, kutokana na kurejea rejea mmoja wenu. Fatluhu, basi Mtume anasema isomeni, fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu, yaajurukum, atakulipeni, bikulli harfin, kwa kila harfu moja, ashra hasanatin, mema 10, thawabu 10, na hiki ni kiwango cha chini. Ama inni, ama mimi, la aqulu, niliposema kila harfu mema 10, sikusudii wala sisemi alif lam mim harfu, alif lam na mim kwamba harfu moja ile, hapana, bali alalifu harfun wallamu harfun walmimu harfun. Lakini lilasafi shadidi, kwa masikitiko makubwa mno, binadamu anaingia na kutoka nyumbani kwake, huyo anatokomea, wadhian ihda rijlaihi, anafika kuweka mmoja wa miguu yake miwili nyumba yake, la yada yada, anaacha kabisa an yaqraa sura al-Baqara, kuisoma sura angalau al-Baqara. Akijenga nyumba yake mpya, mtu atakuhamia, mara nyingi anaweza kuuliza nini dua za kusoma mtu akiingia katika nyumba mpya.
Yaani anakusudia kwamba ni kitu kinafanya siku moja hivi. Sasa matokeo yake atawaita watoto wa chuoni waje wasome maulidi ya Barzanji pale na kasida, halafu awatolee vifa awape. Anadhani kwamba ndio zinguo la nyumba. Na wengine wanawaendea wachawi kabisa kuwazikia vya kuzika kwenye nyumba, wanasema zindiko la nyumba hii. Hata mtu akitaka hapa kiapo anasema wallahi alazim, na mimi niko hapa silijue zindiko la nyumba hii ilivyozindikwa. Hayo mambo ndo anakudamini mtu huyo. Yote haya upuuzi mtupu. Kama wataka kuizindika, izindikike nyumba yako. Usifanye dua ya siku moja katika nyumba yako ikawa basi. Kila siku na kila wakati ndani yake inasoma Qur'ani, hususan Sura al-Baqara. Hakikisha kama Qur'ani kila wakati inasoma. Usifanye kama kaburi tu nyumba hiyo, kwani kaburini ndio hakuna nafasi ya kusoma Qur'ani. Lakini ndani ya nyumba yako sio kuwaita watoto siku moja. Kama utawaita wape sadaka haya, lakini jua jambo hili limekulazimu katika nyumba yako. Ukiitaka salama, wasiitawale mashetani nyumba, Qur'ani kila wakati. Qiyamul layl, lazima uinuke usiku usome Qur'ani. Lau kama utafungua chuo japokuwa cha watu wawili watatu mle, sauti ya maneno ya Mwenyezi Mungu isikike mle. Fa inna shaitana, kwa sababu shetani yafiru, huwa anakimbia, min albaiti alladhi, katika nyumba ambayo tuqra'u fihi suratul Baqara, inasomwa ndani yake sura al-Baqara. Inna asfara albuyuti, hakika nyumba zilizokuwa sifuri, zero, hazingii kitu, zimekuwa zero, zimeondokea patupu, min alkhairi, kama hazipati kheri yoyote. Albaitu sifri, nyumba iliyokuwa sifuri, ai alkhali min kitabillahi, ambayo iko tupu nyeupe kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu akisomwe mle. Hii nyumba inaambiwa sifuri, imeondokea patupu, hamna kheri yote nyumba ile, baraka tabu kuingia ndani, na mashetani wanaogelea ndani mle, wanatawala. Matokeo yake ndani ya nyumba mna marusha roho, mna madisco, mna music system kila wakati, usiku wa manane, alfajiri. Baadhi ya majumba, wewe unakwenda msikitini alfajiri, kaamka mtu kaamka na vitu hivyo, midundo, hamna kheri, nyumba iko sifuri kabisa, zero. Warawa Tirmidhi, na amesimulia Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun sahihun, hadithi ni sahihi. Hadithi gani hiyo? An Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume kasema, yajiu sahibu alqurani yauma alqiyama, atakuja mtu aliyeshughulika na Qur'ani siku ya Kiyama kwa kuisoma, kuihifadhi, kuisomesha, kuitekelezea amri zake, almuradi sahibu alquran. Fayakulu, basi itasema Qur'ani wakati ule ni kama nafsi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, hilu, mpambe huyu, maana mimi alinipamba duniani, nimesoma vizuri sana na kanipigania sana, kanitangaza sana duniani, na kuomba Mwenyezi Mungu leo hilhu, mpambe na yeye. Fayulbasu tajul karama, mja wa Qur'ani atavishwa taji la utukufu. Thumma yakulu, kisha Qur'ani haikubali tena, itasema ya Rabbi zidhu, Mola wangu mzidishie, bado naomba mzidishie. Fayulbasu hullatul karama, atavikwa mtu pambo la heshima kuliko ile taji. Thumma yakulu, kisha Qur'ani itasema tena, ya Rabbi, e Mola wangu, irda anhu, mridhie huyu mja wako. Fayurda, mja wa Qur'ani ataridhiwa. Fayaqulu lahu, hapo tena Mwenyezi Mungu atamwambia mja, iqra, sasa nafasi ninayokupa soma tena, warqa, na upande juu kuliko daraja ulionayo hapo.
Wayuzadu bikulli ayatin hasana, na kila akisoma kila aya moja ya Qur'ani hata kama ni fupi, yeye anazidishiwa wema zaidi. Warawa Abu Daud, na amesimulia Abu Daudi ana Abdullah ibn Amr, kutokana na Abdullah ibn Amr qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, yuqalu li sahibi alqur'ani, patasema kuambiwa mtu wa Qur'ani, iqra warqa, soma na upande juu, warattil, lakini usomaji wenyewe usitamke majaka, usisukume vyovyote itokewapo kinywani. Warattil, na upange kisomo chako kwa ahkami, kama kunta turatilu fi dunya, kama vile ulivyokuwa unasoma murattal duniani. Fa inna manzilataka, kwani hakika daraja yako leo, cheo chako sasa hivi, inda akhiri ayatin, mbele ya mwisho wa aya ulionayo moyoni mwako, takarauha, utakayosoma sasa. Kama unazo sura 114 leo zisome hapa, na utapanda kwa mujibu wa sura 114. Kama unazo juzuu 15, yani nusu yake mashafu, utapanda cheo chako kwa kiasi cha juzuu 15. Na kama 10 utapanda kwa kiasi cha 10 hizo, na juzuu kama ni 5 utapanda kwa kiasi cha juzuu 5, na kama juzuu yako ni 1 utapanda kwa kiasi cha juzuu 1, na kama hata moja haikutimia maskini ulichoambulia ni kijuzuu cha amma, tena kuanzia alhakum mpaka suratul Nas. Ndio kila mwaka unakishia hapo katika tarawih yako, alhakum mpaka Nas. Kwengine kokote mtu akijaribu siku moja tu kuingia, ni kwamba atababaika, atapotea, atakwama, kwa sababu hana mazoezi nayo wala hajishughulishi. Sura zimehifadhiwa labda alhakum mpaka suratul Nas chini. Basi kupanda kwake mtu atapanda mpaka hapo tu basi, kidogo tu mpaka pale tu basi, lakini wenzake atakwenda juu. Fadhkur akhal islami, kumbuka haya ndugu Muislamu, kulla hadha, yote haya, hatta tukthira min tilawati alqurani, ili upate kufanya wingi wa kisomo cha Qurani, lakini bitadabburin, kwa kuzingatia maana yake, wa hatta yatakawwana, na ili yapate kufanyika maa dhalika, pamoja na hayo, insha Allahu, Mwenyezi Mungu akipenda, uwe wewe minal amilina, ni katika watendaji, bihi, kwa kufanya hiyo Qur'ani, fi kulli